Upendo ni jambo la msingi katika maisha yoyote yale. Jambo unalolipenda utalitumikia kwa moyo wako wote. Jambo unalolithamini utalitunza kwa gharama zako zozote. Jambo unaloliamini kwamba ni kweli utashughulika nalo hadi lipate kufanikiwa. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni zipi hizi amri anazosema mtazishika amri zangu? Yesu anaanza kuorodhesha, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Ukiyafanya haya utatenda matendo yanayokubalika mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Mpende na jirani yako. Nimesema upendo ni neno rahisi, lakini ni ngumu sana. Hebu tuwaze, mtu mwenzako, rafiki yako amekuja, amekukopa, ana deni kwako, alafu uende aseme nitakuombea. Mtu aliyekukopa hataki kukulipa, utampenda? Utampenda? Kwa nini? Lakini Mungu amesemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa upendo ni neno rahisi, lakini ni gumu katika kulitenda. Kwa kuimba tunaimba, kwa kusema tunasema, lakini matendo yanakataa. Na Mungu akasema mkinipenda mimi mtazishika amri zangu. Tukimpenda Mungu tuzishike amri zake. Paulo anaelezea mambo makuu matatu kwamba ili watu hawa waonyeshe upendo, lazima katika maisha yao wawe na maarifa. Lazima tutumie maarifa, lazima ujazwe maarifa ndani ya mwili wako, ndani ya ubongo wako. Maarifa haya ni ya kutafakari mambo yanavyokwenda, ni ya kutafakari mambo yanavyotakiwa kuwa. Lakini akaendelea kutuambia pamoja na maarifa haya tunatakiwa kufanya kuwa na hekima. Ili uweze kutimiza kazi hii ni lazima uwe na hekima. Upendo ili utimilike lazima ujazwe maarifa, lakini pia uchukue kitu cha pili, uwe na hekima, na cha tatu uwe na ujuzi. Unaweza ukaenda hivyo hivyo bila ujuzi. Hata kazi hii ya kusanifu jengo hili, maanake palikuwa na maarifa, palikuwa na hekima, pakawa na ujuzi. Hata kumcha Mungu lazima utumie maarifa, lazima umche Mungu, lazima utumie hekima, na lazima ujuzi wako utumike. Ujuzi wa kutafakari lipi jema, lipi ni baya, ufuate lililo jema. Haleluya, tumekombolewa. Nakupenda, mimi nakupenda, mimi nakupenda, mimi nakupenda, lakini unampenda kwa maneno, matendo yanakataa. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu, na neno la Mungu linasema hivi, akina baba wapendeni wake zenu na wake watiini waume zenu. Leo tunashuhudia waliopendana mara ya kwanza ndoa zinavunjika. Kwa nini zinavunjika? Dunia imewachukua, wamekosa maarifa, wamekosa heshima kwa subira, wamekosa ujuzi wa kutafakari ni vitu gani anayeingia katika nyumba zao. Kadhalika katika makanisa yetu umoja unashindikana, upendo unatoweka. Tunapendana kwa maneno, lakini katika matendo upendo umetoweka. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu.